Sijui unapita kwenye kipindi gani kigumu cha maisha yako. Sijui kama kipindi chako kigumu kinafanana na kipindi cha Nuhu. Sijui kama kipindi chako kigumu kinafanana na kipindi cha Nuhu. Kipindi cha Nuhu kilikuwa ni kigumu, mtu wa Mungu. Leo hii pengine ukikorofishana na mume wako unaweza kwenda kwa dada yako au kwa kaka yako. Ukikorofishana na mke wako au na familia yako unaweza ukaenda kwa wazazi wako ukapokelewa. Nuhu hana mtu. Leo hii duka likifungwa unaweza ukaanzisha biashara nyingine. Leo hii maisha yakikwama, kuna alternatives ways. Kuna njia nyingi sana. Ukikosa chakula unaweza ukaenda kuazima ukaenda kwa jirani ukapata chakula. Nazungumza na nyinyi ambao watu wa Mungu katika kipindi hiki mko kwenye kipindi cha karantini kule nchi za Ulaya. Mko ndani hamtoki. Mko ndani hamtoki. Uko nje mapigo yanaendelea kama wakati wa Nuhu. Ni hali ngumu inapigwa saizi kama wakati wa Nuhu. Janga la corona linaupiga ulimwengu kama wakati wa Nuhu, na nyinyi mmefungiwa kwenye safina. Acha nikwambie jioni hii ya leo, wewe uko kwenye safina, haumwi, haugui. Mungu pamoja na kwamba ni taratibu za nchi zimekuweka kwenye karantini, lakini ngoja nikwambie ufunuo huu, Mungu amekuweka kwenye safina. Uko nje kuna gharika inaendelea huko nje. Sasa uwapo kwenye safina, kumbuka kuna wakati utatoka kwenye safina. Unapotoka kwenye safina mkumbuke Mungu. Yamkini utatoka nje, vile vitu vilivyokuwa unavitegemea hautaviona tena. Nuhu alikuwa anategemea pengine alikuwa anategemea mashamba, lakini mashamba hayapo tena. Pengine alikuwa anategemea madini, madini hayapo tena. Ulimwengu umegeuzwa na maji na gharika kubwa imepiga nchi na kila kitu kimeharibiwa, hakuna kilichobaki. Biblia inasema hakuna chenye uhai kilichobaki kuwa hai, kila chenye pumzi kilikufa wakati ule. Pengine umefungiwa kwenye karantini saa hizi, nikwambie, simama kama mtu aliyoko kwenye safina. Mshukuru Mungu kwenye hiyo safina. Na katika hiyo safina kumbuka tu utapita hapo pagumu, na utakapopita hapo pagumu kumbuka kutoa sadaka kama ya Nuhu. Utakapotoka siku ya kwanza nje, mjengee Bwana madhabahu. Mjengee Mungu madhabahu. Mjengee Mungu madhabahu ya kumtolea Mungu sadaka ya kipekee. Hiyo sadaka ya kipekee itafanya kitu ambacho Mungu alikifanya kwa Nuhu. Biblia inasema Mungu akasema, tangu sasa sitailaani nchi. Unisikilize mtu wa Mungu, nimeyapenda haya maneno sana ya wakati wa Nuhu. Nimeyapenda sana haya maneno ya Mungu. Mungu anasema, hey, ngoja nirudie tena kidogo pale. Biblia nyingine inasema Mungu akaghaili. Ngoja nikuonyeshe haya maneno. Nimeyapenda sana haya maneno kwenye kitabu hicho cha Mwanzo. Biblia inasema kwenye mstari wa 21, Bwana akasikia harufu ya kumridhisha. Umeona, sadaka ya kipekee inapelekaga harufu ya kuridhisha mbele za Mungu. Kama umemridhisha Mungu, unafikiri Mungu atafanya nini kwako? Bwana akasikia harufu ya kumridhisha. Bwana akasema moyoni. Sikiliza, kama alisema moyoni, maana yake hakumwambia Nuhu. Maana yake ndani yake aliweka fumbo kwa ajili ya Nuhu. Akasema kuna kitu nitakifanya. Nitafanyaje? Sitalaani nchi tena baada ya hayo kwa sababu ya mwanadamu. Sitaipiga nchi kwa korona tena kwa sababu kuna watu walisimama wakatoa sadaka. Na akazungumza huku chini akasema, muda nchi idumupo, majira ya kupanda na mavuno, wakati wa baridi na wakati wa hari, wakati wa kaskazi na wakati wa kusi, mchana na usiku havitakoma. Mungu akaweka agano na Nuhu. Nisikilize, advantage au faida nyingine ya sadaka ya kipekee, Mungu anafunga agano na wewe. Sadaka ya majira magumu, sadaka ya wakati mgumu inafungaga agano na wewe. Na lile agano linakuwa ni nini? Lile agano linakuwa ni kwa ajili ya maisha yanayokuja baada ya hicho kipindi kigumu. Unisikilize, kuna kitu nilikiandika hapa mchana, Roho Mtakatifu alikuwa ananisemesha. Sikiliza, sadaka ya kipekee ina mambo kama matatu ndani yake makubwa, ambayo ndani yake kuna agano na yale ambayo nimekwisha kuyasema pale. Cha kwanza, sadaka ya kipekee inakupeleka mbele kutoka mahali pagumu. Unisikilize, inakupeleka mbele kutoka mahali pagumu. Maana yake ni nini? Hautarudi nyuma hata kama ulikuwa unapita mahali pagumu, wala hautabaki ulipo hata kama ulikuwa unapita mahali pagumu, lakini utaendelea mbele. Lakini jambo la pili, sadaka ya kipekee inasimama kama mbegu. Mimi nasema hivi, kama Nuhu alichagua aina ya wanyama ambao aliwaweka, akasema wanyama walio safi, maana yake walikuwa ni mbegu kwa ajili ya maisha yajayo.
Dunia haina wanyama tena, wanyama wameisha, hakuna mnyama yeyote. Lakini Nuhu anachukua wanyama walio safi. Maana yake nini? Maana yake baada ya hapo waje kupata vitoweo, waje kupata wanyama, waje kufanya biashara ya mifugo, waje kufuga wanyama. Ndio maana yake. Ilikuwa ni kitu cha kiuchumi hiki. Hii ilikuwa ni sadaka ambayo inafungulia uchumi wa mifugo. Na unafahamu kwenye Agano la Kale kilimo na mifugo ilikuwa ndio kazi kubwa ambazo zilikuwa zinafanyika. Hata kwetu pia kwa nchi za Afrika na Tanzania hususan, kilimo na mifugo ni vitu ambavyo ndio vitu vikubwa vya kiuchumi, ndio kazi kubwa, economic activities, kazi kubwa za kiuchumi. Na mimi ninakueleza hivi leo, kuna kitu cha kiuchumi kinafunguliwaga wakati sadaka inatolewa ya wakati mgumu. Kuna kitu cha kiuchumi kinafunguliwaga. Nuhu kutoa sadaka ya wanyama walio safi, akawachagua wanyama wa kipekee. Maana yake kuna kitu Mungu alikuwa amekiona mbele yake. Mungu alipokea ile sadaka kama mbegu. Kwa hiyo sadaka unayoitoa katika mazingira magumu inaitwa mbegu. Mara nyingine tunatoaga sadaka mwanzoni mwa mwaka, sadaka kama ya malimbuko, na inaitwa sadaka mbegu. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba Januari watu wengi wanasemaga ni kipindi kigumu, na of course system nyingi za kiulimwengu za kiuchumi, kwa sababu Disemba kulikuwa kuna manunuzi mengi. Kwa hiyo kwa vyovyote vile mzunguko wa fedha Januari unakuwa mdogo, kwa hiyo biashara haziendi na nini lakini bado katika kipindi hicho cha Januari Mungu anakutaka pia umtolee Mungu sadaka ya mbegu. Kwa nini unatoa sadaka ya mbegu Januari? Ni kwa sababu unapotoa sadaka ya mbegu Januari ni kipindi kigumu. Ni kipindi ambacho pengine unausubiri mshahara wako wa kwanza kwa nguvu zote sana. Lakini kipindi hicho hicho Mungu anakuambia leta sadaka kwa ajili ya mbegu. Na mara nyingi tunatoaga hizo mbegu kwa ajili ya kwenda kuhubiri Injili. Mara kadhaa tumekuwa tukifanya hivyo. Kwa nini tunafanya hivyo? Ni kwa sababu maisha yanayofuata baadaye, baada ya hapo, tunamwamini Mungu ya kwamba Januari kipindi kigumu itapita, Februari itakuja, Machi itakuja, Aprili itakuja na miezi mingine itakuja. Mungu atatutunza kwa neema yake. Kwa nini? Tulitoa sadaka. Sadaka imesimama kama mbegu. Lakini jambo la tatu katika sadaka hiyo, sadaka itaenda kusema badala yako.